Nataka kusisitiza kwamba magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo presha, kisukari ndiyo yanayoongoza kwa kurudisha chini au kudidimiza nguvu kazi ya taifa. Kwa hivyo sisi kama watumishi, sisi kama vijana, sisi kama watu wazima, tuwe na utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara, sio kusubiria vipindi kama hivi. Kwa sababu ukiwa na presha maana yake nguvu zinapungua, ukiwa na sukari nguvu zinapungua. Kama ni mtumishi hutoweza kutumikia majukumu yako vilivyo. Kama ni mkulima na mfanyakazi wa kujitegemea, kila siku wewe utakuwa ni kuchomwa sindano za sukari na vidonge vya presha, hutoweza kufanya kazi. Tunaelewana vizuri? Tujiwekee utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuimarisha nguvu zetu, nguvu za kufanya kazi. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? La mwisho, serikali imekuwa ikiwekeza fedha nyingi mno kwa ajili ya matibabu ya magonjwa haya yasiyoambukiza, kisukari, presha na mengineyo. Matibabu yake ni gharama ndugu zangu, ni gharama, si ndio? Tena sio gharama ndogo, ni kubwa mno, kiasi kwamba wewe ungeambiwa uzigharamie, inawezekana usingeweza, ungekufa. Kwa serikali inawekeza pale pesa ili kukusaidia wewe uweze kusogeza maisha, lakini magonjwa yale yanazuilika kwa kufanya mazoezi, kwa kula milo bora, kuepuka baadhi ya milo kama nyama choma na mengineyo. Unakula, hufanyi mazoezi, hutoki jasho, tunavimba vitambi. Na mimi naona kimeanza anza, lakini nakifanyia mazoezi kipungue. Mazoezi hatufanyi, tunakula sana, hatufanyi mazoezi, jasho halitoki, mwisho wa siku uzito na urefu vinasambaratika, haviwiani, ile body mass index. Unakuwa na obesity, unakuwa na overweight ambayo inakupelekea sasa kuwa na sukari, kuwa na pressure. Mwisho wa siku huna nguvu, huwezi kuzalisha, na taifa linabaki na watu wengi ambao wabovu, hawawezi kuzalisha. Na kwa sababu hiyo, maana yake serikali itapata hasara, kwa sababu nguvu kazi ya taifa wengi ni wagonjwa. Kwa hiyo tujiwekee utamaduni wenyewe wa kufanya mazoezi.